Tunaiona hii familia yenye upendo na furaha, huwezi amini baadaye inakwenda kuparaganyika kwa ujinga tu wa mwanaume. Haya, tunayemwona hapa ni mama mwenye nyumba, huyu anaitwa Mary, na mumewe huyu anaitwa Bernard, na mtoto wao huyu anaitwa Daisy. Hapa kila mmoja anajiandaa kuondoka, wazazi kazini, mtoto shuleni. Basi pale baba anamwambia mke wake I love you. Basi pale katoto kake pia kama kanaona wivu, baba na mimi, basi anafuta babake pia anamwambia I love you, I love you daughter. Katoto kanafurahi na nini. Baadaye pia kama kawaida anaagana na mke wake pale, anampiga kisi kabinti kake, basi kama kawaida nako pia kanataka kiss, basi anaelekea kufuata kumkisi mtoto wake, ili mradi tu basi familia imekuwa na upendo na furaha na amani tele kabisa kama ambavyo unaona. Basi baada hapo kila mmoja anaenda kwenye majukumu yake. Haya, hapa leo tunamwona Mama Daisy ama Mary ametembelewa na mama yake. Huyu mama anaitwa Madam Agnes. Baada ya story mbili tatu, Madam Agnes akaenda kwenye lengo kuu sasa, ambalo alikuwa anamwazima tu mwanae pesa kwa ajili ya biashara yake, kwa sababu anadai mmiliki wa pango amekuwa akizidisha kodi mara kwa mara yani. Kwa hiyo Mary akamwambia, leo kwa bahati mbaya nitashindwa kukusaidia mama yangu kwa sababu tumelipia ada ya mtoto ya Daisy. Mama yake akaanza kuwa mkali. Umesema? Mmefanyaje? Una uhakika mmelipia wawili? Kuwa mkweli mwanangu, mna uhakika mmelipia wawili au umelipia peke yako? Hivi wewe Mary, mara ngapi nimekwambia kuhusu kumwelekeza mume wako? Mara ngapi nimekwambia kuhusu kumwelekeza mume wako? Nimekwambia afanye majukumu yake kama mwanaume. Yaani unafanya majukumu yake yote. Angalia hapo ulipo sasa hivi. Ada ya mtoto umelipa wewe. Na unanidanganya hiyo ada umelipa wewe, hamjalipa wote, umelipa wewe. Mama jamani, lakini mimi mume wangu atakuwa tu yuko sawa, hana tatizo. Mambo yatakuwa tu mazuri. Yaani mwanaume amekaa hafanyi kazi yoyote, kazi ni kukaa tu ndani, hamna anachokifanya, anakunyonya tu wewe muda wote. Ambia mama, usijali bwana, mume wangu mambo yake yatanyoka tu, usiwe na wasiwasi. Basi mtuachane na hayo basi mama, akaanza kumzuga mama yake sasa. Basi mama, tuachane na hayo bwana, tuongelee mambo mengine. Mambo mengine mambo yapi? Si kama hivyo jamani, mama umependeza nakwambia, jinsi ulivyo, nywele zako umekuwa kama mrembo, yani kama binti. Hebu niache huko basi. Mama naye akaanza kufurahi, akafanikiwa kumzuga mama yake na stories zikaishia hapo. Kwa hiyo inaonekana kama mume wake na huyu Mary ni kama sasa hivi hana kazi, kwa hiyo sasa hivi ni bado anapambana yani. Unajua zile bado anapambana, mambo hayajakaa sawa sawa. Haya, leo Mr. Bernard ama Baba Mary kaja home sasa, kamletea mtoto wake zawadi. Huko anakuja mke wake. Wow, li mke langu hilo. Naliona mke wangu yo, ndandandang, kama nakuona hivi. Wanasalimiana pale, furaha nyingi na nini. Mtoto kachukua zawadi mwenyewe, huyo kakimbilia zake ndani. Sasa anamsimulia mke wake, bwana, leo kama mambo yanaenda vizuri vizuri hivi. Vipi? Anampa habari njema mke wake, da, kwamba leo muda si mrefu dili itafungwa yani. Sasa mke wake anamuuliza, vipi, mteja ameshapatikana kununua ile nyumba? Mke wake anamwambia, ya, kwa hiyo atakuja tu kwa ajili ya kuikagua, baada ya hapo tunafunga biashara na kamata mzigo wangu, baada ya hapo wewe, mke wangu pamoja na mtoto wangu Daisy na watoa out. Yeah, nikawa spoil kidogo maeneo mbalimbali, niambie utakwenda wapi? Akamwambia, kwa hiyo milioni 1 naira. Akamwambia, wewe sio milioni 1 naira, sema 2,550,000 naira. Unataka kusemaje wewe? Basi mke wake anakuambia nafurahi. Wow, akamwambia yeah, kwa hiyo hiyo pesa nikipata, wewe mke wangu pamoja na Daisy tunakwenda kufurahi, kuenjoy, kula good time, kula bata na familia yangu. Wow, basi wanafurahi pia na nini. Baada hapo anambia, sasa mke wangu, hebu niendelee chakula basi, nataka ni celebrate hapa, nisherehekee kidogo furaha leo kwa sababu najua biashara nitafunga muda sio mrefu, mambo yatakuwa vizuri zaidi. Mke wake akamwangalia Bernard akamwambia, yeah, yani unavyonitazama ya macho yako sasa unanifanya nikutamani wewe mtoto, unanipa hamu nikakukule kwanza kabla hata kula iko chakula. Basi naye mke wake anamtania, anambia, yeah baby, nami nishakutunzia dessert yako, ukishakula ndo ukale sasa. Oh baby come on. Jamaa anambia, oh kumbe kuna dessert yangu. I see, sikuwaza kabisa hii. Kumbe ipo kwa ajili yangu. Basi mke wake anamwambia, yeah baby come on, twende ukale dessert yako. Huko anaelekea chumbani sasa kula hiyo dessert. Sasa hawa dessert yao inaliwa kabla ya mlo. Bwana, dessert ni ile ni vile vipipipipi, zile sweet sweets, zile pipipipi sijui ama vibiscuit na nini, vile vitu vitamtamu ambavyo vinaliwa baada ya kula. Unaona, lakini sasa hawa sasa dessert yao ndio hiyo, wanaelekea chumbani huko. Unajua wenyewe dessert yao ambao wanaenda kuila. Basi ili mradi tu ni wanandoa fulani hivi ambao ni my best friend, yani wana utani mwingi, yani hadi raha, yani ndoa fulani hivi, yani tamu, yani unajua mke wako afu anakuwa ndo best friend wako. Yani mke wako afu anakuwa best friend wako. Si unakapata kale ka feeling, basi ndo hawa. Yani bonge moja ya ndoa, yani ndoa fulani hivi. Unanielewa nadhani. Haya, hatimaye siku imefika, wateja wake ndo hawa, wameangalia nyumba kama ambavyo walipanga kuja kuangalia, lakini mwisho wa siku mteja anataka kununua nyumba kwa
Discount ya milioni 5.
Jamaa, da jamani, mbona hela jamani ndogo kabisa hii. Hii itakuwa inaniua kabisa mimi, yani itanilalia sana. Hebu ongeza basi kidogo. Wakati huo Bernard anajaribu kuwashawishi wateja wale waweze kununua nyumba kwa bei ambayo wamekubaliana, lakini inaonekana huyu mwanamke amekataa kwa hela hiyo. Anasema bwana, kama utakuwa tayari utanitafuta. Maza akaingia kwenye gari, lakini mama akaingia kwenye gari akapita hivi. Akiwa kwa nyumbani sasa ndo amerudi amekata tamaa, yani haelewi yani. Lakini kama kawaida mke wake anamtia moyo Bi Mary, anambia usijali bana, kila kitu itakuwa sawa. One step at a time. Kwa hiyo everything's gonna be alright, yani usiwe na wasiwasi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Anambia no bana, mimi kwa kweli inanikata sana hii hapa. Anambia no, usijali, Mungu atafanya. Hapana bwana, Mungu hapa mimi simuoni Mungu ambaye anaweza akanisaidia. Mungu amekuwa akinishuhudia kila siku Nikipambana. Mungu amenishuhudia kila siku nikiwa na toil, natoa jasho kwa ajili ya ninachokitafuta. Mungu amekuwa akishuhudia mimi nikiwa nasali, lakini hamna ambacho nafanya kwa ajili yangu. Ona sasa hii nini? Imagine jamaa kama amekata tamaa, anaongea maneno akata tamaa, lakini mke wake anamtia moyo, anamwambia no, usijali baby, everything's gonna be alright, be strong, work hard, endelea kupambana, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, tunamwona mama mkwe anaingia, mama mkwe anagonga, Bernard anakwenda kumfungulia. Yes, anamkaribisha kwa furaha kabisa. Habari yako mama? Mama ndio anaingia, lakini kwa namna ambavyo anaingia, lakini kama muelewi, yani amkubali, yani mkwe, kwa sababu kama aeleweki. Anamwambia mama karibu. Vipi? Safi, mjambo? Hatujambo tu. Vipi huyu bibi nimemkuta? Anambia ya, na ungemkosa maana ndo amerudi sasa hivi kutoka kazini. Amerudi kutoka kazini. Vipi na wewe? Mwenzako ametoka kazini. Wewe? Mimi nilikuwa niko nyumbani. Uko nyumbani. Una hata aibu, mwanaume mzima uko nyumbani. Yaani mwanamke ndo anafanya kila kitu, anatoka kazini, analipia nyumba. Yaani unashindwa hata kulipia ada ya mtoto wako mwenyewe wa kumzaa. Kweli? Umekaa tu kindezindezi humu ndani, yani umekaa tu humu ndani, hufanyi chochote, hununui chochote, ushiriki chochote, kila kitu anafanya mwanangu. Yaani umekuwa kama vile ni parasite, unamnyonya mwanangu mpaka mwisho. We mwanaume, hebu ona aibu basi. Toka hata huko nje kama na wanaume wenzako, tafute tafute. Hata kama vila vyako vya udalali vinavyofanya fanya sio nini. Basi hata kidogo basi ufanye hata chochote kionekane. Mara mamake huyo anafika. Mama, hebu acha basi unachokifanya. Mbona unapenda sana kumsema sema baba Daisy? Kwa nini? Nimekwambia hebu achana hiyo tabia, mimi sipendi mama, unaniudhi. Basi pale mwisho wa siku mke wake akabidi amwombe radhi mume wake. Mume wangu, naomba nisamehe tu kwa hichi ambacho anakifanya mama. Mume kwa kinyonge sana akabidi amwambie mama, kwa mara nyingine tena karibu nyumbani. Mume huyo akaondoka. Full kosa pozi, full aibu yani, jamaa anadhalilika kinoma noma. Haya, hapa anaonekana jamaa Mr. Bernard yuko busy kwenye laptop anapambana online kutafuta kazi, kutafuta zile nyumba kwa ajili ya kufanyia udalali wa kuuza hizo nyumba na nini. Kwa hiyo ndio anapambana hapo kwenye mitandao na nini, kutafuta nyumba za kuuza na nini. Wakati anamshirikisha mke wake Mary. Mary pia kazi yake ni kumtia tu moyo mume wake. Usijali bwana, kila kitu kitakuwa sawa, na jamaa yuko busy anatafuta kazi. Haya, jamaa wakati anakula bwana, wako zao mezani anakula. Sasa chakula sikikanoga bwana. Kikawa kitamu. Ikabidi amuite mke wake. Mary, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. I say, hebu niongezee chakula iseni kitamu. Naomba niongezee tena kidogo. Mama sasa. We baba. Una taibu. Uongezee chakula. Wewe umechangia chochote hapo? Kuna ulichochangia hapo? Eti niongezee chakula. Hebu ona haya. Hujachangia hata kitu kimoja, nataka chakula tu muda wote. Tafuta kazi. Kuwa mwanaume. Hebu kuwa mwanaume basi. Fanya kitu basi. Umekaa tu hapo kula tu bure, una chochote ambacho unakifanya, unakula bure, kila kitu bure, una taibu. Mtoto wake sasa ikabidi aanze kumdefend mumewe. Mama, hii ni too much sasa. Mbona unapenda kufanya vitu vya ajabu kila wakati kumsema mume wangu kwa nini? Bernard alivyoona hivyo akabidi naye maji pale taratibu, kinyonge sana, kinyonge sana. Ikabidi jamaa aondoke zake. Wanaume, tutafute hela. Hatari. Basi baadaye mtoto wake amekasirika kweli Mary. Anambia mama, hii sasa imekuwa too much. Yaani kila siku ya Mungu unafanya kila ambacho nakijua wewe ili mradi tuweze kumdhalilisha mume wangu, si ndio? Mama sikiliza, nimechoka sasa. Nimeshachoka. Naomba upaki vitu vyako uende. Please mama, naomba uende. Akamwambia niende wapi? Siwezi kwenda mama, naomba uende. Please, nimeshachoka. Ondoka kwangu. Niachie familia yangu. Nimechoka. Akatoka. Akamwambia mimi niondoke? Mama tena akaanza kuweka mamlaka yake pale. Hivyo unasema hivyo kwa serious? Nikamwambia mama niko serious, naomba uende. Nikamwambia sikiliza, kama nilikuweka tumboni kwangu miezi 9 na ukanyonya ziwa langu, siondoke hapa. Tena ukishamaliza mambo yako hapo naomba niongezee chakula. Chakula kitamu sana hiki. Siwezi kuacha ese. Siondoke hapa, mimi nipo sana kwa mwanangu. Haya, tunamuona bibie Mary sasa yupo kwenye gari anapokea simu kutoka kwa shoga yake mmoja hivi, na shoga yake anamuelezea kwamba bwana kuna adili fulani hivi. Anamuuliza kwanza mume wake bado anafanya kazi ile ile ya kuuza viwanja, nyumba na nini. Akamwambia ya, anafanya kazi hiyo bado kama kawaida. Basi sawa bwana, tunataka kiwanja cha eka 6 kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wa Mungu kwa ajili ya kanisa. Basi ambia sawa, basi hiyo dili sawa, kama nitamwambia basi mume wangu anaweza akafanya hiyo kazi. Yeye anaweza akafanya, basi nitamwambia. Haya, basi mwisho wa siku yuko na mume wake hapo. Yule mume wake tayari ameshakata tamaa, bwana Bernard amekata tamaa. Sasa mke wake anamwambia kuna dili hapa imetokea, rafiki yangu ameniambia kuna dili ya kutafuta kiwanja, wanataka kuhitaji kupata eneo kwa ajili ya kujenga nyumba kwa ajili ya members of the church, kwa ajili ya watumishi wa kanisa na wafanyakazi wengine wengine. Kwa hiyo anahitaji ekari kama 6 hivi. Jamaa amekata tamaa, akamwambia usikate tamaa bana, mbona inawezekana kabisa. Akasema anyway, ngoja sasa labda nikwambie kwa numbers ndio utanielewa vizuri. Hawa watu wanataka hivi, faida yako itakuwa hivi, ukiwafanyia hiyo kazi kila plot moja utapata naira 1,500,000. Sawa, Kwa eka moja itakuwa shilingi ngapi? Binadamu akamwambia itakuwa kama naira milioni 18. Naira milioni 18. Haya, sasa fanya hiyo mara eka 6. Naona ikawa ni mchongo mzuri. Sasa hapo ukipiga mahesabu milioni 18 naira mara eka 6, maana yake hapo unapata kama naira milioni 108. Kwa hiyo naira milioni 108 Kibadilisha kwa hela ya Tanzania, akapewa hiyo dili. Jamaa hivyo hivyo ndio anakubali, lakini yani anapokea lakini sio kivile. Anyway, siku nyingine jamaa ikabidi sasa aende kwenye ile dili. Kurudi ile dili bwana imetiki, anamsimulia mke wake bana, kila kitu imekaa sawa, mwamba akapata kazi. Fresh fresh. Da, amefurahi sana, mama kafurahi, kamkumbatia pale kwa furaha, mke wangu, imagine maisha yetu yanakwenda kubadilika milele. Yani our lives will change forever. Wanafurahi pale na nini. Basi furaha ni tele. Mwamba sasa yuko vizuri, hatimaye mwamba kapata kazi. Basi tunamuona leo yuko zake ofisini kwake kama kawaida, kapata tenda ya serikali. Hiyo tenda ya serikali yuko busy anaongea na Alhaji. Kuna jamaa anaitwa Alhaji, kwa hiyo nataka hiyo tenda ya serikali ambayo amepata ampe hiyo deal, aipige Alhaji katika mtindo fulani hivi, back of the door, unajua, apige kwa mtindo fulani wa nyuma ili apate faida nyingi zaidi. Wakati mke wake anakuja pale na nini, wanafurahi, anampa kiss, wanapiga mastori, wanaongea, wanaenjoy. Lakini mke wake anamsisitiza, bwana, hebu kuwa makini kwa sababu si unajua mambo mengine ya mlango wa nyuma sio mazuri, atakosti. Anambia usijali, everything's gonna be okay. Haya, leo wakati Bernard anafanya mishemishe zake, wakati kwenye dili zake za pesa hapa na nini, baada ya kumaliza anatoka, bahati mbaya anapamiana na huyu mdada, anamwomba msamaha pale na nini, jamaa anatoka zake. Sasa tunamuona akiwa yuko ndani ya gari, anaendesha, yuko barabarani, anaelekea zake nyumbani usiku. Lakini baadaye anakaa kidogo, wakati anatembea barabarani anakutana na gari mbele imesimama, alafu kama inamshusha mwanadada yule kwa nguvu. Kumtazama vizuri ni yule sister ambaye alimpamia kule alipokuwepo mwanzo kwenye ile bar. Ikabidi jamaa ampe lift, kaondoka zake, kampeleka mpaka nyumbani. Kufika huko jamaa alichofanya ikabidi amwachie business card yake, kama kutakuwa kuna issue yoyote utanicheki. Poa poa. Haya, baada ya hapo siku inayofuata bibi yule alimsaidia ambaye anaitwa Kaila, anaonekana amemfuata ofisini kwake pale kwa kumshukuru kwa kumsaidia, lakini pia amemwalika kupata dina kwa siku ya leo. Unaona, kwa siku hiyo hiyo leo apate dina. Jamaa akafikiria akasema okay, poa, atacheki. Lakini kweli baadaye tunamuona mtu mzima Bernard yuko nyumbani kwa bibie, lakini wakati anaongea na bibie na nini, wanapiga piga story mbili tatu, mara akapokea simu kutoka kwa mke wake anahitajika, basi akabidi amwage bibie Kaila. Kaila ni kama hajisikii vizuri hivi kwa sababu anaonyesha kama interest, kama anamtaka mshikaji. Lakini baadaye wakati jamaa anataka kuondoka, Kaila akabidi afunguke bwana jinsi ambavyo anamuelewa mshikaji. Kaila kama analazimisha hivi kubaki na jamaa ama kulala na mshikaji, lakini Bernard akafanikiwa kukaza kwa zake nyumbani kwenda kwenye familia yake. Haya, baada ya kufika nyumbani akiwa kitandani, Bernard yuko mbali kabisa. Wakati mke wake akiwa anahitaji kupata haki yake ya msingi ya ndoa, lakini yeye akamwambia no, nimechoka bwana, siwezi. Lakini wakati Bernard baada ya kulala kugeukia huku, mawazo yake yote yanahama kwa bibie Kaila alomwacha kule, ambaye ameelezea namna ambavyo anamfeel. Mawazo yake yote yamehamia kwa Kaila. Haya, lakini mwisho wa siku jamaa pamoja na kukaza akajikuta ameingia, amezama kwenye dimbwi la mapenzi la bibi Kaila, na mahusiano yakaanzia hapo. Basi kila wakati, kila siku, basi karibia kila wakati alikuwa anaenda nyumbani kwa Kaila na anaishia kufanya yao kama kawaida, baadaye anarudi nyumbani. Lakini wakati mwingine akaenda kwa Kaila, anachelewa mpaka kurudi, mke wake akimpigia simu apokei, yeye yuko busy huko na bibi Kaila, anakuambia mahaba moto moto, penzi limekolea nazi. Lakini mwisho wa siku pia kama unavyoona hapo sasa hivi, mara afanyiwe massage na nini, nyumbani kapasahau kabisa, mke wake yuko busy huko anampigia simu, lakini jamaa yuko mbali, simu hazipokelewi. Basi kifupi ni kwamba mapenzi mazito yakaanza kati ya Mr. Bernard na Kaila. Haya, leo yuko zake nyumbani hapa ndugu yetu Bernard yuko na mke wake, anampatia kama zawadi hivi na nini. Sasa jamaa haelewi, unanipa hii kwa ajili gani? Yeah, ina maana hujui. Nikamwambia of course sielewi, niambie zawadi. Nikamwambia Bernard, si anniversary ya ndoa yetu. Jamaa akamwambia oh, kumbe I'm sorry. Ndio akabidi aanze kumsema, sasa yani Bernard umekuwaje siku hizi, mbona umebadilika? Unachelewa kurudi nyumbani, unakuja usiku wa manane, nikikupigia simu upokei, nikwambia tufanye tendo la ndoa na wewe unadai umechoka kila siku, yani sikuelewi. Si una shida gani? Jamaa akasema ngoja kwanza niweke hii chini tuongee vizuri. Kama utakuwa ni mchunguzi mzuri, utagundua kwamba nimekuwa nikifanya kazi kwa kupambana, nimekuwa nikifanya kazi usiku na mchana kupambana ili kuweza kuendelea kukaa katika maisha haya ambayo tunaishi. Sawa. Kuhusu swala hilo la tendo la ndoa, ukweli ni kwamba nakuwa nimechoka. Nikwambie tu ukweli, nakuwa nimechoka. Nafanya kazi sana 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 sana. Alafu kingine, pamoja na kujengana kote, miaka yote tumekuwa tukijengana, imesaidia nini? Yaani imesaidia nini? I say, Mary alijisikia vibaya. Lakini hivyo ndivyo ambavyo Bernard kwa sasa hivi amekuwa, kwa sababu tayari amebadilika, na hii inaonekana amenogewa na penzi zaidi la Kaila, anasahau mpaka nyumbani. Sitakuwaje? Hebu tuendelee kuitazama. Haya, hapa kwa nyumbani ndugu yetu Bernard akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea zake kazini, mtoto wake anakuja pale asubuhi, anamsalimia, anampatia kadi ya mwaliko kutoka shuleni kwao, kwa sababu shuleni kwao ni siku ya vipaji shuleni. Kwa hiyo wazazi pia wamealikwa watoto hao kwa ajili ya kushuhudia. Lakini jamaa kama anaikataa hivi, anambia ah, bwana, hebu hiyo pelekee mamako, mimi siwezi kwenda huko. Lakini mtoto anamsisitiza Daisy, anamwambia baba, twende basi, kwa sababu kule pia watakuwepo pia wazazi wengine, wazazi wa watoto wengine, kwa naomba tu uende. Akamwambia wewe unisikii, nimekwambia mpelekee mama yako, usikii au?
Hebu mpelekee mama yako huko. Ushaonaga mtu kama umri kama kwangu shuleni kwako huko? Nakuuliza wewe, ulishakuwa na umri kama wangu ukiwa shuleni kwako huko? Hebu mpelekee mama yako huko. Afu jamaa huyo kapita zake hivi. Haya, hapa tunamuona bibi Mary akiwa na mama yake Madam Agnes akiwa anajaribu kumlalamikia mume wake Bernard, siku hizi amebadilika na nini, akija nyumbani mara kute mara ananukia maji maji ya mwanamke, mara wakati mwingine awe na lipstick kwenye shati. Yani kifupi ni kwamba mume wake anaona kabisa anamcheat, ambia mama yake, nahisi kama mume wangu ananicheat. Mama yake kama mind, hivi huyu mwanaume amekuja kuwaje se? Yani baada ya kupata pesa kidogo tu ndo ameanza kubadilika, ameanza kuwa mtu wa ajabu kiasi hichi. Lakini wakati huo mtoto wake anamsisitiza Mary, anamwambia lakini mama tafadhali basi naomba kama inawezekana unisaidie kuongea naye kama mzazi, naamini akiongea na wewe angalau atakusikiliza, ataweza kubadilika. Akamwambia hapana, haiwezekani, siwezi kufanya ujinga kama huo. Yeye ni nani kwani? Yeye ni nani ambaye anadhani kwamba anaweza kukuumiza wewe binti yangu? Baada ya kumfanyia yote hayo ndio anafanya huo upumbavu. Siwezi kuongea na huyu mpumbavu hata siku moja. Yeye ni nani kwani hasa? Yeye ni nani hasa yani kwa mfano? Siwezi kwenda. Mamake mtoto wake akanamsisitiza, mama please, naomba usisababishe matatizo mengine tena, please nakuomba mama ongea naye. Kwa mwisho wa siku akamsisitiza sana mama yake, lakini mwisho wa siku mama yake akamuelewa. Haya, mama anakuambia akaja kwa pressure pale ofisini kwa mkwewe Mr. Bernard, anakimbizana kuna receptionist, mama uruhusi kuingia huko bila wewe niache, nimekwambia niache, mpaka ndani. Akamkuta Mr. Bernard anaongea na simu. Mr. Bernard kabisa akatisha simu yake kwanza ile zungumza na mama. Basi baada hapo akamruhusu yule receptionist, akamwambia wewe nenda, haina shida. Kabidi amwambie mama karibu. Mbia yani wewe. Mama akabidi akae chini kwanza aanze kumchamba mkwe wake. Yani wewe unajua wewe ni nani hasa? Unajua wewe ni nani hasa yani wa kusema kuanza kumuumiza mtoto wangu? Yani kupata viela kidogo tu, unajua wewe ni nani hasa kumuumiza mtoto wangu? Jamaa anaongea taratibu, Bernard akamwambia mama naomba nisikilize. Iko hivi. Mama, hii ni ndoa. Kama unavyojua hii ni ndoa. Na kama ni ndoa kuna mambo mengi ndani yake. Hakuna vitu haviko serious kama ambavyo unamsikia Mary anazungumza. Vitu vingine anakuza tu, ni mambo tu madogo madogo kama ndoa, ni mapishano hapa na pale ambayo yametokea basi, lakini sio kubwa. Kwa hiyo unamaanisha, ina maana mtoto wangu mimi hajui kipi kibaya kipi kizuri, si ndio unachomaanisha hicho? Sio hivyo. Hapa kwanza mama, nilikuwa nazungumza kuhusu habari ya kukusupport katika biashara. Nani amesema nataka support ya biashara yako? Nani amesema nataka support yako kwenye biashara yangu? Unafikiri nimekuja hapa kwa ajili ya kuombaomba hela au unajua mimi niombaomba nimekuja kwenye ofisi yako? Nakuuliza, unafikiri mimi niombaomba nimekuja kwenye ofisi yako? Mama, vipi nikikutumia naira milioni 5 hapo sasa hivi? Naomba nikutumie naira milioni 5 hapo sasa hivi. Mama sasa, Umesema nakutumia sasa hivi hapo naira milioni 5. Sasa hivi kwenye simu yako hapo. Mwanangu umesema naira milioni 5. Yaani naira milioni tena 1, 2, 3, 4, 5. Mwanangu. Sawa. Kaipokea. Akasema mama tayari nishatuma, ishaingia kwenye simu yako hapo. Iangalie, nishaituma hapo. Jamani mwanangu. Ndio hivyo. Asante mwanangu jamani. Hela yote jamani. Haya, asante nashukuru. Unajua mimi pia ni mwanamke mwanangu. Kwa hiyo unajua sio wanawake bwana, ni viumbe ambao tunapenda kukuza mambo kweli kweli. Kwa hiyo nimekuelewa sasa kwamba wakati mwingine bwana inawezekana mwanangu naye amekuza tu mambo kama haya. Kwa hiyo hamna shida. Natakia tu ndoa njema, muishi vizuri. Na tena nakuombea kabisa kwa Mungu ofisi iwe kubwa, upate mahela mengi na kampuni iwe kubwa zaidi, si ndio mwanangu? Haya mwanangu, asante jamani. Mama akafika zake nyumbani anaongea na mtoto wake. Mary anamuuliza, imekuwaje mazungumzo huko? Mama mazungumzo yamebadilika, anakamwambia kuwa tu mvumilivu, ndoa ndivyo ilivyo. Sasa Mary anashangaa hii imekuwaje tena? Mtu katoka hapa na spidi kubwa mkali nini, akajua kwa wamelianzisha kimenuka kinukisha. Alafu hebu acha usio na kila wakati unamchunguza chunguza tu mume wako, unamchunguza chunguza. Usifanye hivyo. Unajua haya masuala ya kugombana gombana wakati mwingine yapo. Kwa hiyo usijali, yani mvumilie. Sasa Mary akaa haelewi. Mama, wewe mbona sikuelewi? Kwa kusema hivyo unamaanisha nini yani? Kwani kwa upande upi? Kwa upande wangu au kwa upande wa Bernard? Akamwambia mimi siko upande wowote. Mimi niko upande wa kutaka ndoa yenu iendelee. Ninachotaka ndoa iendelee, ndoa isivunjike. Ndio nakuelekeza kuwa mvumilivu. Kwa unaona hata mimi na marehemu babako, tulivyokuwa. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini lazima uwe mvumilivu. Sasa Mary akawa muelewi mamake. Huyu mama tena mbona kama amebadilika imekuwaje? Akamwambia sikiliza, Bernard ni mtu mzuri sana. Bernard ni mwanaume mzuri kabisa, ni mwanaume bora. Imagine amenipa naira milioni 5. Hivi nani sasa hivi anaweza kukupa hela kama hiyo? Si ndio Mary anajua sasa. Mama, ulienda kuomba hela? Akamwambia, sijaomba hela mimi. Amenipa mwenyewe naira milioni 5 kwa ajili ya biashara yangu. Sijamuomba hata 100 mimi.
Kwa hiyo na ukachukua? Nimechukua, nikatae. Na ila milioni 5 nikatae. We, nani kasema? We kuweza. Kwa hiyo mpaka hapo sasa Mary alivyoambiwa hivyo ndo sasa kama ameshaelewa kwamba okay, nimeshaelewa sasa mazungumzo yalikuwaje. Kama ulikuwa ushapewa kwa kiasi cha fedha, basi Mary akaondoka zake. Mama anaongea peke yake, we mtu nimepewa naira milioni 5 afu niiache. Kuiacha hiyo vipi? Mimi nisingeweza kwa kweli. Sasa amenipa mwenyewe tena willingly, amenipa mwenyewe. Haya, leo ndugu yetu bwana Mr. Bernard ameelekea wako zao somewhere na huyo mchepuko wake bibi Kaila. Wakati kama kawaida anaonana naye kila siku, maana kila siku anaendelea kuonana naye, kila siku yuko kwa Kaila, kila siku yupo kwa Kaila. Ndio anakwenda nyumbani na report kwa Kaila, then anakwenda zake nyumbani. Kwa hapa sasa Kaila siku hiyo anampa taarifa kwamba amekuwa hajisikii vizuri siku mbili tatu hizi na nini, lakini amekwenda kwa daktari, ameambiwa kwamba ana ujauzito. Naye hana amani, hana raha, amepata ujauzito. Lakini Bernard anamwambia, sasa hiyo ni habari njema eti. Swala la ujauzito. Sasa si ndio lenyewe hilo sasa. Ujauzito sasa ndio wenyewe huo, sasa tunautafuta siku zote. Huo ndio wenyewe sasa huo. Yaani hapo ndo penyewe, hapo ndo burudani, hapo ndo bulbul. Kweli ngambia yeah, I need that pregnancy. Nahitaji huo ujauzito bana. Kwa hiyo you just relax. Yaani huo ujauzito ndo hapo ndo penyewe sasa, umezidi kunifurahisha. Lakini sasa mimi wasiwasi wangu ni kwamba wewe una familia, una mke wako pale na mtoto, so itakuwaje? Ngambia wewe, hebu relax. Wewe tulia, hii ni issue yangu mimi. It's on me. Kwa hiyo wewe tulia, relax. Hiyo wewe kuhusu. Ngambia okay. Hii swala la mtoto, mtoto ni baraka. Mtoto ana makosa gani sasa? Mtoto ni baraka. Ngambia okay poa, lakini Auntie Helen alinipigia. Ngambia oh, alikupigia? Ya, alinipigia na ameniambia atakucheck, atakupigia simu. Ngambia okay sawa, haina noma. Tuendelee kunywa basi, tuendelee kucelebrate. Akanaita pale wait, lakini wewe hutakunywa pombe sawa? Wewe sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo wewe utakunywa juisi tu. Akaambia okay sawa, mimi nitakunywa juisi, wewe nipe tu glasi yangu ya juisi alafu fresh. Basi poa. Hapa tunamuona mtoto yuko na baba yake, anambia baba, naomba niimbie basi. Baba anagoma. Baba niimbie basi, siwezi bwana. Anasumbua baba, nini wewe? Mimi nakwambia mamako. Lakini baba, mbona tulikuwa tunaimba pamoja? Sasa uone mimi niko busy hapa. Jamaa kama mkali. Unaangalia nikuimbie. Kwanza homework umemaliza? Umemaliza homework na kuuliza? Mara mamake anatokea. Jamani vipi mbona unamgombeza mtoto? Mtoto anafanya hivi kwa sababu anahitaji upendo na ukaribu wako. Kwa hiyo upendo na ukaribu ndio utalipa bili humu ndani? Nakuuliza, huo upendo na ukaribu ndio utalipia bili za humu ndani? Si unaona niko busy na simu hapa nafanya kazi zangu. Au uoni? Mara simu ikaita. Sasa simu kama hivi inaita. Kupokea simu kumbe ndio ile auntie yake sasa na Kaila. Auntie Helen ambia, hey, habari salama za kwako, safi. Muulize, hey, vipi kuhusu ndugu yangu Kaila? Una mpango na gani? Na hivyo na ujauzito? Kaambia jamaa akajibu, tuna mpango kuwa na familia. Okay safi, mpango wa familia. Kwa hiyo utamuoa? Kama hiyo itakuwa ngumu, si unajua tena na familia na nini. Basi mwisho siku akaongea vitu vingi, lakini pale pale akamuizia kuna deal fulani ambayo Bernard alikuwa anaifukuzia, alafu inaonekana kama vile huyo Auntie Helen ndo ana uwezo wa kumconnect nayo kwa haraka. Basi pia akamuomba akasema, anyway poa, I can't promise, lakini nitacheck itakavyokuwa then nitakurudia. Sawa, lakini mwisho siku pia inaonekana siku nyingine hapa yuko na Kaila wanazungumza, bado wanazungumza kuhusiana na hiyo deal ambayo wanataka kuifanya, lakini kwa sasa hivi kuna pesa inabidi awe nayo ili aweze kuipata hiyo deal. Lakini Kaila anamshauri kwamba kama unaona kuna ugumu unakuwa mwingi kama hivyo, kwa nini usiombe una marafiki wakupe fedha? Kama bado marafiki inakuwa changamoto, mambo yanakuwa ni mengi. Vipi sasa ungeomba hata pengine benki ikupe mkopo? Nikamwambia okay, ni swala la benki kama umeongea kitu sasa. Nikamwambia ongea na benki ikupe mkopo. Nikamwambia yeah, sure, iko ni kitu cha msingi sana. Nikamwambia yeah, waenda benki kama watahitaji pengine dhamana na nini, mimi nitachukua document za marehemu babangu nitakupatia ukawape ili kuweza kujazia kwa ajili ya benki collateral, kwa ajili ya kupata dhamana ya mkopo. Nikamwambia wow, thank you. Basi pale akashukuru akafurahi, ikabidi endelee kuagiza kula zake vyombo. Bernard anazidi kuingia kwenye mtego. Okay, ila tuone huko mbele itakuwaje. Bana, leo Bernard kaamua kumleta bibie Kaila nyumbani kwake aende kuishi pale kwa sababu ni mjamzito, bila hata mashaka, bila hata wasiwasi. Mara mke wake anatokea sasa. Anambia, umekuja afadhali. Sasa kuanzia leo tutakuwa tunaishi na huyu mama hapa ambaye ana mtoto wangu tumboni. Sasa Mary kama alikaa haelewi. Umesema unavyosema ana mtoto wako tumboni, yani unamaanisha nini? Hapo uelewi nini sasa? Lugha ni ya Kiingereza, wewe hujui Kiingereza wewe. Nimekwambia ana mtoto wangu, nimemleta hapa, atakuwa anaishi hapa kuanzia leo. Nataka mtoto wangu akawe mtoto wa mtaani huko baadaye akizaliwa. Ambia Bernard, hivi ni utani? Is it a prank? Ni utani ama kama wewe kama unajua utani basi hiyo ni wewe. Mimi niko serious hapa. Nimeshakwambia nimemaliza. Akamwambia, yani Bernard, umempa mwanamke mimba, bado haitoshi, umeamua kuletea mwanamke mpaka ndani kwenye nyumba yetu. Nyumba ya nani? Rudie tena. Nyumba ya nani?
Kwenye nyumba yetu. Nyumba yetu? Hebu usichanganye vitu hapa. Hii nyumba sio yako mama. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Nimejenga kwa pesa yangu mimi. Sio nyumba yetu. Vipi? Umeshasahau? Nyumba yetu hii. Nyumba ni ya kwangu, mali yangu, nimejenga kwa pesa yangu mimi. Ah, si. Mary aliumia. Aliumia. Basi Bernard akamchukua mwanamke wake Kyla, akampanda naye juu, peleka zake chumbani. I say, Mary alilia. Mary alilia. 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 Ule uliaji mtoto akasoma. Hebu sikia hii.
Ah! Man, please, it's me. Man, please, it's me. Man, please, it's me. Man, I'm like, man, no. Man, please. Man, please.
Haya, tunamuona hapa yuko ofisini tayari, ameshapewa dili yake. Bi Helen kashampatia ile dili ya alikuwa anaitaka kwa muda mrefu, na sasa anamwambia kumbuka nimefanya yote kwa ajili ya ndugu yangu ambaye ni Kyla. Kwa hiyo kama tuendelea kumfurahisha, basi mengi mazuri yanakuja. Jamaa akashukuru pale. Haya, leo nyumbani kwake tunaona tayari Mary amemshinda bwana, kaamua iache ndoa, aondoke zake na mtoto wake na mama yake. Jamaa anakuja pale anambia, he? Jamaa Bernard anashuka pale, he? Kwa hiyo hebu ngoja kwanza. Yaani unavyoondoka unadhani yani mimi nitakuja hapa nikuombe usiondoke? Unajua nitakuja kuomba usiondoke. Nenda mama. Si umeamua hivyo? Nenda. Mama anambia, yani wewe pamoja na yote aliyokufanyia, mwanangu amesacrifice kwa ajili yako. Leo hii unafanya upumbavu kama huu, unafanya ujinga, unamletea mwanamke ndani. Akamwambia mama, hebu ngoja kwanza, subiri kwanza. Ni kwamba nasikia sawa sawa au unachanganya? Sacrifice, yani kujitoa sadaka. Mwanao alijitoa sadaka kwa jambo gani yani? Yani jambo lipi? Hebu niambie, hebu taja moja tu. Taja moja tu, kwa jambo lipi alijitoa sadaka? Alisacrifice kwa lipi? Alishanipa hela nikaanzisha biashara? Au mume wako alishaye kutoa pengine shamba lake huko nikaweke dhamana benki nipate mkopo nifanye biashara? Au alifanya nini yani? Vyote ambavyo unaviona leo hii wote mmekuwa mkienjoy hapa ni matunda ya kufanya kazi kwangu kwa bidii. Sawa? Yote ambayo nayaona hapa ni matunda ya kufanya kazi kwa bidii. Yote unaona sasa hivi yanatokea mazuri yote mema yote ni matunda ya mwanamke mwingine kabisa huko. Basi hakuwa na namna. Kwa uchungu kabisa ikabidi Mary, mtoto wake na mama yake waondoke zao. Mama alimind, aliondoka mpaka anamtupia mito, anampa laana, anamtupia mito. Nini sasa? Hey, mama nini? Nini sasa? Kaambia wewe utakuja kujuta, utakuja kujuta kwa hichi ambacho umekifanya, utakuja kujuta. Nijute kwa lipi wewe? Nijute kwa jambo gani yani? Wanawake nje wamejaa kibao huko. Kila siku wanawake wamejaa kibao, wanaume tuko wachache. Nijute kwa jambo gani? Kama wanawake wapo kibao huko nje, nije kujuta? Kujuta kwa vipi? Yaani mwanamke ana nini hasa cha ziada hapo? Au ina nini ya ziada ni? Au yeye yake ina TV ndani? Sasa akaondoka zake pale. Ondoka zake, na mnavyoondoka mfunge mlango wangu Mfunge mlango. Hivyo hivyo. Ah, jamaa mkatili huyu. Sijapata kuona. Huku sasa nyumbani kwa mama nakwambia, bibi Mary ni kulia tu muda wote, ni kulia tu, anawaza yale yote moment ambayo alikuwa na mume wake, ni kulia, lakini hakuna namna. Mama anamtia moyo, mtoto wake ndo kama hivyo anambembeleza. Mary ya watu ni kulia tu, machozi yanamtoka, ni huzuni, uchungu kwa kile ambacho amefanyiwa na mume wake. Aya, hapa jamaa anapokea simu, anambia, hebu nipe habari njema. Anambia hamna habari njema bwana. Inaonekana akapewa taarifa kwamba kumbe zile document ambazo alipewa na Kyla ni fake document za nyumba. Mbe, unasema? Hebu ngoja kwanza. Unasema? Kaambia bwana, document zote hizi ambazo zimeletwa huku ni fake. Benki, document za nyumba zote tatu. Kaambia, document za nyumba zote tatu ni fake. Ah, se. Jamaa alichoka. Bernard alichoka, kabidi kwanza akae akasema Mungu wangu nimeisha. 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 Kweli siku nyingine anaonekana yuko na jamaa hapa, nadhani mpelelezi huyu, anazungumza naye hapa na nini. Anaambia vipi? Kama da, si yani sielewi kilichotokea. Simu zao kicheki unapata ngamba da, si simu zao hawapatikani hewani wote. Kaambia ni kwa sababu wote wapo katika mkumbo mmoja, wote hao wamekublackmail. Kaambia lakini bwana Kyla hawezi kuwa hivyo, yani hawezi, Kyla hawezi kuwa tapeli. Kaambia ndio hivyo, au umeshapigwa. Yani wote hawa shughuli zao ni moja, kazi yao ni kublackmail watu. Yani ndio shughuli, ndio mambo yao haya. Na kwanza jina lake haitwi Kyla, anaitwa Valeria. Valeria. Kaambia jina lake ni Valeria na hilo sio jina lake la ukweli, alikudanganya. Lakini alikuwa na ujauzito wangu, anawezaje kufanya vitu kama hivyo? Sasa ujauzito ulihakikisha kama ana ujauzito? Jamaa kupiga hesabu kweli aliambiwa tu, hajawahi kuhakikisha kama ana ujauzito. Na hata kama angekuwa naye, ana uhakika gani kama ni wa kwake? Dai, ikabidi jamaa awe mpole. Siku nyingine tunaona jamaa sasa nyumbani kwao, watu wa benki wamekuja bwana. Wamekuja kutaifisha nyumba yake ndugu yangu. Inabidi jamaa aondoke. Kwa hiyo mwisho wa siku na nyumba yake imetaifishwa na benki. Jamaa kabaki hana kitu. Haya sasa, akaamua arudi sasa nyumbani kwa mama mkwe. Akaicheck familia yake. Haya, baada ya kufika mama mkwe anatoka, wewe umesahau nini huku? Kwa hiyo ndio umekuja sasa hivi.
Akamwambia bana samahani, naomba nataka nione familia yangu. Uone nini? Hivyo una akili wewe? Yaani familia ulishaifukuza, unataka tena uonane na familia? Hebu ondoka. Ulishafanya mistake, baki na mistake zako, ondoka. Bernard anang'ang'ania na Bernard bado anaomba sana aonane na familia yake. Akamwambia sikiliza, familia yako hapa haipo. Basi ajaribu kuita Daisy, Daisy, lakini kimya. Akamwambia wewe hebu ondoka, nitakuitia mwizi. Mwizi! Mwizi! Jamaa kana mambo yasiwe mengi. Jamaa akabidi achimbe. Akamwambia njoo sasa, njoo. Usijifanye mjanja. Njoo. Haya, ndugu yako ndo huyu sasa anaonekana sasa hivi ana mawazo, anajuta kwa yale aliyoyafanya, matambo yote, kila kitu, karudi from hero to zero, yani kutoka juu poromoka mpaka chini. Alafu mbaya zaidi, familia alishaitenga, alishaitukana, alishaidharau, alishaidhalilisha, alishaisimanga, alishaongea maneno yote ya dharau mpaka akamaliza kwa mke wake, mama, mpaka na mtoto wake. Imagine, sio tanzia wapi ndugu yenu. Siku nyingine tena ndugu yenu Bernard amerudi pale nyumbani kwa mamkwe kujaribu bahati. Mamkwe kama kawaida endelea kumfukuza, wewe nimekwambia toka hapa, utakiwi, ondoka baba, unataka nini wewe, si uondoke. Lakini baadaye mama Daisy ama Mary alitoka. Toka mama akamwambia vipi, are you okay, utakuwa sawa kuongea? Akamwambia usijali mama, wewe nenda, mimi huyu utamweka tu sawa mpaka elewe. Jamaa naomba msamaha, mke wangu jamani, mke wangu. Vipi? Merudi eh? Sawa, kama unavyoniona na ujauzito na niligundua ikiwa tayari na wiki 5. Kama muitie mtoto wake Daisy, Daisy. Daisy akaitika kule, akaja. Akamwambia haya, babako huyo hapa. Akamjibu sitaki kuongea na yeye. Daisy akaingia ndani. Bernard sasa, umeomba nini? Umeomba nini mtoto jamani? Mbona nipendi? Mimi ndo hivyo. Nilikuwa nasubiri kwa hamu sana hii siku ifike. Hatimaye imefika. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo kimsingi jamaa aliomba sana, lakini mwisho wa siku bibie Mary alifunga milango yote kwamba ni ngumu. Jamaa alipiga mpaka magoti kama unavyomuona hapo, kapiga mpaka magoti. Akamwambia I'm sorry, yani yule mama alinimanipulate, yule mama alikuwa amenicontrol, ameshika ufahamu wangu. Naomba nisamee. Akamwambia amekucontrol. Alikushikia bunduki kichwani? Alikushikia bunduki kukulazimisha ulale naye mpaka umpe ujauzito? Alikushikia bunduki wewe? Si ulikuwa free kufanya maamuzi kipindi kile kile, lakini usiliamua kufanya hicho ambacho umekifanya, ulikiplani. Baba, naomba uondoke na kutakia maisha mema. Ukitaka kila wiki utakuwa unakuja kumtazama mtoto wako masaa 4, unapita hivi. Nikutakia maisha mema, bye. I say. Basi na chuma chetu kinaishia hapo, mwanetu kakosa vyote. Hii chuma inaitwa Too Late to Ask. Ebana, mimi naitwa Kaka G. Get ready for the next video. I'll be right back.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.